Nzuri, tunaenda vizuri, tunaendelea na kampeni na sasa leo tuna siku ya nne katika kampeni nchi nzima. Mimi nimepangiwa mkoa wa Tanga, naendelea nao vizuri. Tulizindua kampeni zetu siku ya tarehe 20 katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kata ya Kabuku, kijiji cha Kwedikwazo Magharibi, kampeni ambazo zimefana sana. Lakini siku iliyofuata tulienda kata ya Sindeni, kijiji cha Sindeni, na kwenyewe tulikuwa na wagombea kwenye hiyo kata, tukazindua kampeni. Jana tulikuwa kata ya Misima, kijiji cha Kibaya, na kwenyewe tulikuwa na wagombea, tumezindua kampeni. Kwa hiyo sasa hivi wanaendelea wenyewe. Na leo tulikuwa kata ya Mabanda katika halmashauri ya wilaya ya Handeni mjini, tumezindua kampeni siku ya leo na kazi inaendelea vizuri. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunashukuru tunaendelea vizuri na kampeni zetu.
Nataka kujua wananchi wanajitokeza kwa wingi kiasi gani katika mikutano.
Wengi sana tunashukuru, mapokeo ni makubwa, wananchi wana kiu ya mabadiliko, kwa sababu uchaguzi uliopita ulivurugwa, kwa hiyo hawakupata fursa ya kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo wana hamu ya kutaka kuona viongozi wao wanapatikanaje.
Kuna changamoto zozote ambazo mmekumbana nazo mpaka hivi sasa tangia mzindue kampeni zenu NLD?
CCM wanaonunua wagombea, wanajitoa, wanajaza fomu za kujitoa. Tuna wagombea wenye vitu wa vitongoji wawili wameshajaza fomu ya kujitoa. Sasa haingia akilini mtu ajaze fomu halafu ajitoe mwenyewe, haiwezekani. Kwa hiyo sisi tunawanyooshea kidole CCM kwamba ndio wanafanya huo mchezo wa kuwashawishi watu wetu kujitoa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo tumeipata kwenye kampeni zetu.
Wamejitoa katika kipindi ambapo kampeni zimekwishaanza? Ni wagombea katika maeneo gani ambao wamejitoa?
Wagombea vitongoji wawili kata ya Kabuku, kijiji cha Kwedikwazo, wamejitoa wawili.
Ni sababu zipi ambazo wamewaeleza kwamba zimewafanya wajitoe?
Kwanza tukiwaita wanaogopa sasa hivi na wasiliana na watu wa TAKUKURU waweze kufungua jalada, kwa sababu sisi tunatuhumu kwamba hii ni rushwa, wamepewa rushwa ndio maana wamejiondoa. Kwa hiyo tumetoa tamko leo kwenye mkutano kuitaka mamlaka ya taasisi ya kupambana kuzuia rushwa ifungue jalada la hawa wagombea ambao wamejitoa. Lakini pia Jumatatu tutaandika barua rasmi kwa meneja wa TAKUKURU wa wilaya kuonyesha kutaka kulifunguliwe jalada la hawa watu waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Haiwezekani ujitoe wakati sisi tumepata gharama ya kuwatafuta wagombea, tumepata shida. Kwa hiyo hatujaridhishwa na hatua hizo ambazo zinaendelea, na tukifanya mchezo unaweza ukakuta mpaka uchaguzi unaisha huna mgombea, kwa sababu wanapewa hela.